Jina langu naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo wa huduma. Huduma yangu inaitwa Injili ya Maumivu na Uponyaji. Hii ndio huduma yangu ambayo toka mwaka 2009 inafanya kazi. Jambo la msingi ambalo linanifanya leo nije hapa nizungumza nyinyi waandishi wa habari ni jambo moja la msingi. Ni jambo moja la msingi. Kitendo cha Mheshimiwa Askofu Bishop Gwajima cha kuogopa kusemwa au kuimbwa na Diamond, anaanzisha vita na msingi. Huu ni upungufu wa kiroho. Watumishi wa Mungu tumeandikiwa kwamba tutapata majaribu na tutakamatwa na tutapelekwa wapi? Kwenye mabaraza yao. Haya ni majaribu. Kama ni majaribu yanayomkuta Gwajima, kama ni majaribu basi ni sawasawa na ukubwa wa imani yake. Ukijaribiwa usitangaze vita. Vita vya nini? Vumilia. Ndugu zangu waandishi wa habari, huyu Mange Kimambi ni mtu ambayo pia ameendelea kumtukana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania na serikali yake. Na watu kama hawa wanakwenda kinyume kabisa na maandiko matakatifu pamoja na taratibu za neno la Mungu. Biblia imetuambia kwamba tutii mamlaka iliyopo, maana imetokana na Mungu. Yeyote anayeshindana na taratibu hizi na mamlaka hizi anashindana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo basi, nimetoa maagizo na nikazungumza tena, watumishi wa Mungu lazima tutasimama, injili ya kweli itahubiriwa, lakini Gwajima inampasa atubu. Najua ni askofu, ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna kukengeuka. Biblia inasema kwamba hakuna mtu asiyetenda dhambi. Matafasiri kwamba hata Gwajima anazo dhambi nyingi anazozifanya. Ni mwanadamu. Yesu malaika ni mwanadamu. Kwa hiyo dhambi anazo anazozifanya. Kwa kuwa dhambi anazo, afanye toba mbele za Mungu, na wako watu wanaojua ubaya wake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ukijaribiwa usiandae vita kupambana na wale ambao wanaokusema wewe. Jambo la msingi, piga goti, jichunguze, umekosea wapi, utazame ili Mungu akurehemu, Mungu akutakase, akusafishe, usimame vizuri. Ndio utaratibu. Unajaribiwa, unatangaza vita. Nimesikia ibada ya jana anasema kwamba Diamond asingeomba msamaha angemsagasaga. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumsagasaga mwenzie. Asipotubu, nimeshawahi kumuonya sio mara moja zaidi. Asipotubu leo tarehe 10 ya mwezi wa 4 2017, kitanda kitamuhusu.